Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Kampuni ya kuhudumia mashirika ya ndege, abiria na mizigo katika viwanja vya ndege ya Swissport imesema kuanzia sasa italisupport shirika la ndege la Tanzania ATCL ili tukuweza kuhakikisha kwamba linatoa huduma bora na nzuri kwa Tanzania kwa lengo moja tu la kukuza na kuinua uchumi wa nchi yetu. Taarifa ya Austin Baird inafuata.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Mrisho Yasin amesema mkataba walioingia na ATCL ni wa kuhudumia ndege, abiria na mizigo ya shirika hilo itakayokuwa inatua katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere na kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro. Yasin amesema Swissport kuanza kuihudumia ATCL ni fursa kubwa kwao, hivyo watahakikisha wanalisapoti shirika hilo kwa kujipanga kikamilifu, kufanya kazi kwa bidii na kutoa huduma bora ili kuleta mabadiliko chanya.
Sisi kama kampuni ya Swissport tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweza na tunakidhi mahitaji ya mteja wetu ya Tanzania kama tulivyokubaliana. Tunajua biashara ni ushindani na kikubwa siku zote ni kuhakikisha mteja anapata huduma anayoitarajia. Na sisi tumejipanga kuhakikisha Air Tanzania tunawapa huduma za ardhini kama wanavyozitarajia, hasa kwa kuzingatia swala la usalama katika utoaji wa huduma zetu.
Mkuu wa kitengo cha mipango ATCL Kitula Yango amesema matarajio yao ni kwamba Swissport itafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na weledi wa hali ya juu ili iweze kuendelea kuwahudumia kila wakati.
Ni matarajio yetu Swissport watatekeleza kama tulivyokubaliana kimkataba. Sisi tunachoamini ni katika kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Kwingineko, takriban kiasi cha shilingi milioni 500 zimetolewa kwa wateja wa Tigo katika draw ya funga mwaka, huku kampuni hiyo ikiahidi kuboresha zaidi huduma za fedha kwa mwaka 2020.
Mwezi mzima tumekuwa na zaidi ya washindi 331 na wameshinda zaidi ya milioni 500. Kuna washindi wengi sana ambao hawako hapa leo. Tunashukuru sana wateja wetu wote na washindi wote, na leo tunapenda kuwapongeza washindi wakubwa watatu ambao tuna mshindi wa kwanza aliyeshinda milioni 20, anatokea Manzese, anaitwa Salum.
Wateja waliopata fedha hizo wanaeleza namna zitakavyoinua uchumi wao.
Nimekuwa nikisikia kuhusu hiki draw ya funga mwaka kwenye Instagram, mara nyingi nimekuwa nikiona, lakini serious nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba kama na mimi naweza nikashinda.
Pia furaha sana na malengo ya pesa ambayo nilizopata, nilikuwa nafanya biashara ambayo ilikuwa ni ya kawaida inahusiana na kuuza TV ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo mtaji wangu ulikuwa mdogo na nimepata pesa, basi nitaweza kukuza mtaji wangu uweze kuwa mkubwa zaidi.
Kushukuru pia chofuata Jacob Mboya, na jukumu lake kubwa ambalo analifanya yeye ni kuhakikisha kwamba anakutembeza viwanjani alafu kisha anakamilisha habari usiku huu wa leo. Kama unapitia nyakati ngumu maishani, kuna vitu viwili vya kujifunza sana. Cha kwanza, jua chochote unachokipitia maishani mwako Mungu anakuwa na sababu nzuri kabisa kwa ajili ya hilo jambo ambalo unalipitia. Lakini jambo la pili, kama unapitia wakati mgumu, jua kwamba baada ya kuvuka huo wakati mgumu, I'm telling you, msuli wako wa kupambana vitu utakuwa mkubwa mkubwa. Tutaendelea. Kwa maana hiyo, usiogope nyakati ngumu maishani mwako, sawa eh?
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.